Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa wanafunzi wetu, karibuni tena katika awamu nyingine ya masomo yetu yanayotokana katika taasisi ya African Academy. Na kama mtakumbuka, tulikuwa tupo katika somo la sira na tuliangalia sehemu ya kwanza ya sira. Katika kipindi hichi cha masomo tutaangalia sehemu ya pili na sehemu ya tatu ya sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika sehemu ya mwanzo tuliishia pale ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kupokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sehemu hii ambayo tunaingia sasa hivi, ambayo ni sehemu yetu ya pili, tutaangalia jihadi dawa, jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoanza jihadi ya kueneza Uislamu kupitia katika njia ya kuwalingania watu. Hii ni sehemu muhimu sana kwa kila Muislamu kuweza kuifahamu na kuelewa jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kufikisha ujumbe aliotumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ulimwengu. Katika kipindi cha mwanzo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuteremshiwa sura za mwanzo na aya za mwanzo katika sura inayofahamika kama surati Iqra au surati Al-Alaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye tena akateremshiwa sura zingine, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir, na zote zile zilikuwa zinamjenga Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kubeba majukumu mazito ambayo ametwishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuwafikishia walimwengu kalima ya tauhid. Na baada ya kushushiwa zile aya za mwanzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza strategia yake ya dawa, kwamba aanze kufanya dawa kwa njia ya siri. Kwa hiyo alijiwekea miaka mitatu tangu ambapo ameanza, amepewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala, amepewa jukumu la kuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala la kufikisha neno la tauhid katika mazingira ya mji wa Makka na maeneo yanayozunguka mji wa Makka. Katika mkakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokuwa amejiwekea, ya kwanza ilikuwa ni kuanza kufanya dawa kwa njia ya siri katika kipindi cha miaka mitatu ya mwanzo kabisa. Na kilichompelekea kufanya hivyo ni kwa sababu mazingira ya maeneo ya Makka kwa muda mrefu sana, mji wa Makka umekuwa ni mji ambao unaendeshwa katika mfumo wa kishirikina. Al-Kaaba, ile nyumba takatifu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyojengwa na Nabii Ibrahim alayhi salam, imezungukwa na masanamu zaidi ya 360 na ni kitovu cha biashara, kitovu cha ibada. Lakini vile vile Makureish walikuwa wanapata advantages, walikuwa wanapata fursa nyingi za mahujaji wanaokuja kufanya ibada za kishirikina katika mji wa Makka, katika masuala ya kibiashara, wanapata utukufu, wanashindana katika masuala ya utukufu. Kwa hiyo katika mazingira haya, halafu ije itokee dawa tofauti, itokee mafundisho tofauti ambayo yanakuja kubomoa kabisa misingi ya ushirikina ambayo imejikita kwa kizazi kwa kizazi katika mji wa Makka, haikuwa ni jambo jepesi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitakiwa akurupuke na jambo hilo, la sivyo angepata upinzani mkubwa sana na kazi ingekuwa nzito kuliko ambavyo ilitarajiwa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona katika mazingira haya aanze na kufanya dawa kisirisiri ili kupunguza nguvu za upinzani katika mji wa Makka. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremshiwa zile aya za mwanzo na kupewa majukumu ya kiutume, alianza kwa kuwahubiria watu wake wa karibu kabisa, na miongoni mwa watu hao ni wale ambao yeye mwenyewe aliwadhania vyema, aliwaona kwamba hawa ni watu ambao akiwazungumzisha hawatamwangusha. Nao miongoni mwao alikuwepo ni mke wake kipenzi Bi Khadija radhiyallahu anha, ambaye alikuwa ni mwanamke wa kwanza, bali ni mwanadamu wa kwanza kabisa kumkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mwingine aliyofuatia alikuwa ni kijana wake wa kazi ambaye anaitwa Zaid ibn Haritha ibn Sharahbil, naye huyu alikuwa ni wa pili katika kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtoto wa ami yake Ali ibn Abi Talib ambaye alikuwa ni kijana mdogo, kusema kweli alikuwa ni kijana mdogo sana wakati huo, na vile vile aliweza kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika watu wazima alikuwepo Saidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Hawa ndio watu wa mwanzo kabisa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza nao kuhusiana na ujumbe aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na katika historia wanaitwa ar-ra'il al-awwal, au ile safu ya mwanzo kabisa katika Uislamu. Na hapa ndugu yangu mwanafunzi, utaona kwamba kuna hikma kubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumia mkakati huu wa kuanza kufikisha ujumbe huu mzito kwa watu anaowaamini kwanza kabla watu ambao yeye ana mashaka nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hili ni jambo kubwa, ni jambo la kimapinduzi, ni jambo ambalo limekuja kuleta tauhid kwamba la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika, na kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe na mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inakuja kuvunja masanamu 360. Hii inakuja kuvunja utamaduni wa ushirikina uliokithiri katika mji wa Makka. Hii inakuja kuvunja maslahi ya watu, na hii inakuja kuleta mapinduzi makubwa ya kijamii. Sasa kama utaingia pupa, utaanza kuwazungumzishia watu ambao tayari maslahi yao yako hatarini, watu ambao wewe mwenyewe huwaamini vizuri, ina maana utakuwa tayari ile siri yako ya jambo kubwa imekwisha vuja, na matokeo yake ni kwamba watu wataanza kujipanga kukufanyia wewe uadui kabla hata miguu yako haijathibiti na bado hujakomaa. Na hii ni misingi muhimu sana kwa sisi maduati, kwamba tunapofanya dawa zetu, basi kwanza tuanze na dawa stage by stage. Lakini pili, watu ambao unatakiwa uanze kuwalingania ni wale watu ambao tayari umekushawasoma, umeelewa shakhsia zao, umefahamu ukweli wao na nafsi zao, na wenyewe wanakuamini kwa kiwango kikubwa sana na hawezi kukuangusha. Kwa sababu gani? Ili usikatishwe tamaa mapema. Kama utaanza dawa yako kwa kukataliwa mwanzo kabisa na hata watu wa karibu yako kabisa, ina maana kwamba utavunjika moyo mapema sana. Lakini lazima upate base ambayo itakusaidia wewe katika wakati kama wa shida na mengineo, kwa kupata watu ambao watakukubali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua fursa hiyo ya kuweza kuwahubiria watu wake wa karibu, na kweli wote ambao waliwafahamisha walikubali na wakaingia katika Uislamu bila kusita. Baada ya kusilimu watu hawa wa mwanzo kabisa ambao takriban walikuwa ni kama watu watano, Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ni mwanamume wa kwanza mtu mzima kusilimu pamoja na wenzake, aliona kwamba ile ni jukumu kubwa na ni masuhulia makubwa ambayo alikuwa anapaswa na yeye kuweza kufanya kazi ya dawa. Alielewa kabisa kwamba sio kazi tena ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshamuingiza yeye katika Uislamu, ametamka shahada, na yeye anabeba dhima ya kuwahamisha shahada ili kuwapelekea watu karibu yake zaidi, watu ambao wanamkubali zaidi. Kwa kila mmoja katika watu hawa, katika watu wazima hawa, alikuwa na watu wake ambao wanajua wanamkubali zaidi kuweza kuwafikishia ujumbe. Lakini hapa Saidina Abubakar radhiallahu anhu alifanya kazi ya ziada na hatimaye aliweza kumkinaisha Uthman ibn Affan ambaye alikuwa ni rafiki yake, mmoja mtu katika watu mashuhuri sana katika mji wa Makka, alikuwa akipendwa, anatoka katika kabila kubwa, kubwa kabisa la Umayya, Banu Umayya, naye akakubali akaingia katika Uislamu. Lakini mwingine alikuwa ni Zubair ibn al-Awwam al-Asadi, mwingine alikuwa ni Abdurrahman ibn Auf, mwingine alikuwa ni Saad ibn Abi Waqas az-Zahrayan, na mwingine alikuwa ni Talha ibn Ubaidullah at-Taimi. Hawa watu watano ambao waliingia katika Uislamu kupitia kwa Saidina Abubakar radhiallahu anhu walikuwa na uzito wake katika Uislamu. Na utakumbuka ndugu yangu mwanafunzi kwamba hawa watano ni sehemu ya wale ashara almubashirina biljanna, yani watu wa sahaba 10 waliobashiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pepo. Watano miongoni mwao ni hawa ambao waliingizwa mwanzoni kabisa katika Uislamu na Saidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu. Kisha baada ya hapo kila mmoja akasa anamlingania mwenzake wa karibu yake wa karibu yake, wakaingia masahaba wengi kina Abu Ubaida, Amir ibn al-Jarrah, wakafuatia kina Abu Salama, Abdul Asad, Al-Arqam ibn al-Arqam al-Makhzumi. Huyu ni kijana mdogo kabisa, takriban miaka 14 si miaka mingapi. Wote walikuwa ni vijana ndugu zangu Waislamu. Wote hao walioingia mwanzo walikuwa takriban ni vijana kuanzia miaka 15, waliozidi sana ni miaka 30. Wakawa wameingia katika Uislamu. Kwa ni kundi kubwa, majina yako mengi, hatuwezi kuwataja yote kwa sababu ya muda, lakini hii ilikuwa ndo safu al-awwal, ile safu ya mwanzo kabisa walioingia katika Uislamu na waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hichi cha miaka mitatu ambaye alilingania kwa njia ya siri. Na katika wa mwanzo vile vile ambao tunatakiwa tuwataje hapa ni kama Abdullah ibn Mas'ud. Sasa hawa kuna hawa mwanzo niliwataja mwanzoni walikuwa ni Makuraish, ni watu ambao ni wa pale pale Maka, katika makabila yanayofahamika pale Maka.
Lakini baadaye dawa ikaendelea ikaingia sasa kwa makabila mengine yasiyokuwa ya Makuraish kama Abdullah ibn Mas'ud, Mas'ud ibn Rabi'a al-Qari, Abdurrahman ibn Jahsh, Abu Ahmad ibn Jahsh, Bilal ibn Rabah, Suhaib bin Sinan ar-Rumi, Ammar ibn Yasir na mzee Yasir mwenyewe na Ummu Sumaya wa Amir ibn Fuhaira. Hawa ni masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo kabisa wa dawa yake, lakini tofauti yao ni kwamba hawa walikuwa sio Makuraish, sio watu wa Makka. Kwa hiyo ni watu madhaifu katika mji wa Makka, na ambao kusema kweli walikuja wakapata tabu kubwa sana kama tutavyokuja kuona huko mbeleni za mateso makubwa ambayo walifanyiwa na watu wa Makka. Lakini katika watu walioingia mwanzo kabisa katika Uislamu ambaye inapaswa tusiwasahau kuwataja ni mama yetu anaitwa Ummu Aiman Barka al-Habashia. Huyu mama ndio mama ambaye alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu akiwa mdogo yatima. Yeye ndo alimlea mpaka akakua, mpaka akaja kumuoa Khadija radhiallahu anha. Pale ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha Ummu Aiman kwa sababu tayari ana mke wake. Kwa hiyo huyu ni kama mama mlezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye aliposikia ujumbe wa kijana wake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusita kuamini moja kwa moja. Na katika familia ya mzee wetu Abu Bakar radhiallahu anhu inasemekana Asma bint Abi Bakar Siddiq radhiallahu anha wakati huo kidogo alikuwa ameanza kuinukia na ufahamu, naye vile vile akawa amekubali ujumbe aliokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hawa ndio arraili alawwal, ndio kundi la mwanzo kabisa lililosilimu kwa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya siri, na ndio walitengeneza base au qaida ambayo ilikuwa kazi yake ni kumsapoti, kumtia nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa, kwa sababu katika dawa ni lazima upate base, ndugu yangu, ni lazima upate watu watakao kusapoti. Huwezi kufanya dawa peke yako. Popote pale ambapo utakwenda kufanya dawa, kama umekuwa ni imamu sehemu, umekuwa ni dai sehemu, umekuwa ni mwalimu sehemu, umekuwa vyovyote utakavyokuwa, hakikisha kwamba unapofika sehemu ile unatengeneza kaida au watu ambao tayari wanakuamini, wanakukubali katika yale unayozungumza, halafu unaanza kuenea taratibu taratibu. Lakini kama huna hiyo base, itakuwa ni rahisi sana wewe kufeli katika dawa yako, kwa sababu utakuwa ni dhaifu. Lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametengeneza base ya mwanzo kabisa ya masahaba hawa ambao walimkubali mwanzoni kabisa, wanawake kwa wanaume, na akaanza kupata nguvu sasa ya kuanza kueneza dawa yake kwa watu wengine. Katika kipindi hichi, kwa mujibu wa vitabu vya sira na wanachuoni wetu wa sira, wanasema ni katika masuala ya mwanzo kabisa ambavyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliamrishwa kufanya, ilikuwa jambo la mwanzo ni kuswali. Imamu Ibn Hajar anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya safari yake ya Isra na Mi'raj, ambaye ndio tulifaradhishiwa swala tano, alikuwa akiswali yeye na masahaba zake. Hii haina upinzani wa aina yote, lakini wanachuoni wametofautiana kuhusiana je, ilikuwa ni faradh, ilikuwa ni swala ya lazima au ilikuwa ni swala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka katika daraja ya sunna. Lakini inasemekana kwamba swala wakati ule kabla swala za tano hazijafaradhishwa, masahaba chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiongozwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakiswali mara mbili. Walikuwa wakiswali kabla tului shams, kabla jua halijachomoza, yani kama ilivyokuwa swala ya alfajiri, wa kabla ghurubiha, na walikuwa wakiswali vile vile jioni kabisa kabla jua halijazama. Zilikuwa ni swala mbili ambazo walikuwa wakiziswali. Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo yamepokewa na yamefafanuliwa na al-Imam Ibn Hajar. Na katika maelezo yaliyopokelewa na Harith ibn Abi Usama kutoka kwa njia ya Laiha mausulan an Zaid ibn Haritha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya mwanzo aliyoletewa wahi na Jibril alayhi salam ni masuala ya kufundishwa kutawadha. Sasa kama amefundishwa na Jibril alayhi salam kutawadha kwa mujibu wa riwaya hii, ina maana kwamba alifundishwa vile vile kwamba kuna swala zima la kuswali. Kwa hiyo alifundishwa jinsi ya kutawadha na jinsi ya kujiosha, na katika hadithi iliyopokewa na Ibn Majah kwa maana yake vile vile ikapokewa na Al-Bara ibn Azib na Ibn Abbas, na katika hadithi ya Ibn Abbas anasema kwamba kakana awwal al-faridha, ilikuwa ni faradhi ya mwanzo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuswali swala hizi. Kwa zinaswaliwa vipi? Allahu a'lam. Wachuoni wamezungumza mengi, lakini wengi wanasema zilikuwa ikiswaliwa rakaa mbili, rakaa mbili. Kwa hiyo ilikuwa inaswaliwa swala mbili kwa siku, kabla tului shams, kabla jua halijachomoza alfajiri, wa kabla alghurub, na kabla jua halijazama, lakini vile vile ilikuwa ni rakaa mbili. Hayo yote ni kwa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kadhalika tukiangalia katika maelezo yaliyozungumzwa na wanachuoni wetu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea na hii dawa ya aina hii, wakiendelea kuwafikishia watu, kila mtu anafikishia watu wa karibu yake katika kipindi cha miaka mitatu, lakini dawa ilikuwa inaendelea kwa mtu mmoja mmoja kwa siri sana. Yani mtu anachukuliwa, anaingizwa nyumbani, anaelezwa, kila mtu anamchukua mtu anajificha naye sehemu fulani, anamfundisha. Haijawahi kutokea hata siku moja ikatangazwa sokoni, sijui wapi na nini, kutoa mahubiri hata siku moja. Yani imeenda kwa siri, kila mtu anampelekea mtu ambaye anamwamini kabisa kwamba huyu ni mndani wake, ambaye anaweza akaficha siri. Akimwamini amemwamini, akimkataa basi itakuwa ni kheri. Lakini alikuwa anatafuta wale watu ambao anahakikisha kwamba akimfikishia ujumbe hawezi kukataa, kwa sababu akikataa anawezekana akaropoka akaenda nje, kwa sababu wale jamaa walikuwa wananilaghai, wananiambia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wanachagua watu ambao wanahakikisha kabisa kwamba akifikishiwa ujumbe ataukubali na atahifadhi ujumbe na atafuta watu wengine. Kwa hiyo iliendelea katika kipindi cha miaka mitatu. Baada ya miaka mitatu ilikuja kipindi cha dawa, kufanyika dawa kwa waziwazi. Hapa ilikuwa ni dawa sirrian, miaka mitatu dawa sirrian, na tumeona kundi kubwa la maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mwanzo kabisa waliingia katika Uislamu katika stage hii, katika marhala hii ya mwanzo ya dawa. Marhala ya pili ni kudhihirisha dawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyojiridhisha kwamba amepata kundi la maswahaba, watu ambao wamemkubali kwa moyo kabisa, wanamuunga mkono, akaona sasa hivi umefika wakati wa kuwafahamisha watu wengine kuhusiana na dawa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemshushia aya katika Qur'an ambayo inasema waandhir ashirataka alaqrabin. Sasa waonye watu wako wa karibu, onya makabila yako yale ambayo yanaungana na wewe katika masuala ya kikabila, wafikishie ujumbe. Mwanzo alikuwa hajafikishia makabila lake na ndugu zake wa karibu, kwa sababu wengi walikuwa ni mushirikina. Aliwafikishia wale ambao ni watu wake wa karibu katika marafiki na wanaomkubali wa mwanzo kabisa, na wote walikubali na wao wakawafikishia marafiki zao wengine. Sasa imekuja stage nyingine ya kulingania waziwazi, na stage ya mwanzo ni kuwalingania watu ambao wanakurubiana na yeye. Na katika stage hii wanachuoni wanasema ndio surati Shuara iliteremka, kwa maana ni sura ambayo imeelezea kisa cha Musa alayhi salam na Firaun, Mwenyezi Mungu amlani, na jinsi gani ambavyo Musa alipatwa na changamoto ya kuweza kupambana na Firauni, kupambana na shirki iliyokuwa inajitokeza. Firauni alikuwa amejiita Mungu, kubadilisha ule mujtamaa wote wa Banu Israeli pale Misri, na jinsi gani ambavyo alipatwa na misukosuko Nabii Musa alayhi salam. Na lengo la kushusha sura hii ni kuweza kumfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha mwanzo kabisa cha dawa, lakini kuwafahamisha na wale maswahaba wa mwanzo kwamba hii kazi sio nyepesi, ni kazi ambayo walitangulia kuifanya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na walikabiliana na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anampa in advance tahadhari Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu kwamba msidhanie kwamba watu watapokea hii kazi kinyepesi, dawa kinyepesi, bali mtapambana na misukosuko. Na kama tunavyoelewa surati Shuara imegusia kazi za mitume wote waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufikisha dawa kwa watu wao. Hii ni maana yake nini? Maana yake ni kumtayarisha kisaikolojia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa hii ya kuwalingania watu wake, akaanza vile vile na kuwalingania watu wake wa karibu kabisa, yani stage kwa stage. Sasa hivi anakwenda kwa watu wa karibu kabisa katika kabila lake la Banu Hashim, baada ya kuteremshiwa aya inaonyesha kwamba sasa hivi awaonye watu wake wa karibu, akaanza kuwalingania watu wake wa karibu ambao walikuwa ni watu katika kabila la Bani Abdul Muttalib ibn Abd Manaf, nao walikuwa ni watu 45. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kuzungumza nao. Abu Lahab akamwambia hawa watu ambao umetuita kuzungumza na wewe ni watoto wa umumatuka, yani ni banu ammi, watoto wa ammi zako. Kwa hiyo ongea tu na waache watu kuzungumza na watu wadogo, lakini zungumza na watu wazima. Na uelewe kwamba hakuna mtu yote katika Waarabu wote ambaye anaweza kuwa na haki ya Yani kukudhuru wewe au kufanya kitu chochote. Sisi hapa ni watoto wa familia moja. Akampa maneno ya kuonyesha kwamba azungumze na asiye na wasiwasi katika yale ambayo anatakiwa ayazungumze, kwa sababu matumbo yote ya Kikureishi yalikuwa yako pale. Lakini alipoanza kuzungumza huyu Abi Talib akamwambia, fama raaitu ahadan jaa ala bani abihi bisharrin mimma ji'ta bihi, sijaona kwamba katika watu wote waliopo katika makabila yetu mtu ambaye ameleta jambo la shari katika kabila lake kama ambavyo wewe umeleta. Yani baada ya kusikia ujumbe ambao unaelezwa nao ni ujumbe wa tauhid, kaona kwamba huu ni ujumbe wa shari kubwa sana, kwa sababu utaleta mtafaruku, utaleta mpambano mkubwa sana. Kwa hiyo mwanzo kabisa akawa ameanza kumfahamisha kwamba hichi ambacho umekuja nacho hakitapokelewa vizuri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusita kwa yale maneno ambayo aliambiwa na ami yake, bali alianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtaka msaada. Kisha akashuhudia kwamba hapana Mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, na kwamba yeye ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema inna raida la yakdhibu ahla, hakika kiongozi hawadanganyi watu wake. Wallahu alladhi la ilaha illa hu, na hapa kwa yule Mwenyezi Mungu ambaye hapana Mola apaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi, khasa nimetumwa kwenu nyinyi maalum, wa ila nasi amma, lakini vivyo nimetumwa kwa watu wote. Wallahi latamutunna kama tanamun, na hapa kwa Mwenyezi Mungu itafika wakati mtakufa kama vile ambavyo mnalala. Wala tub'athunna kama tastayqidhun, na mtafufuliwa kama vile ambavyo mtu anaamka kutoka katika usingizi. Wala tuhasibanna bima ta'malun, lakini mweleweni kwamba mtakuja kuhesabiwa kila mtu kwa yale anayoyafanya. Wa innaha aljanna abadan au innari abadan, na wakati huo itakuwa ima mtu atahukumiwa kwenda peponi moja kwa moja milele au atahukumiwa kwenda motoni milele. Pale pale Abu Talib akasimama, akasema sisi tusingependa kukusaidia katika hili wala kuchukua nasaha zako wala tusingependa kukuamini katika mazungumzo unayoyazungumza. Hawa watu wote wamekusanyika hapa ni ndugu zako na mimi ni mmoja wao, lakini mimi ndio wa kwanza katika yale ambayo wewe unayapenda. Abi Talib anamwambia mimi ni wa kwanza katika yale ambayo unayazungumza. Fanya ulivyoamrishwa, na mimi nakuapia kwa Mwenyezi Mungu nitaendelea kukusapoti, nitaendelea kukuzuia watu wasikudhuru, lakini mimi nikwambie wazi kabisa sikubaliani na maneno yote unayozungumza. Nafsi yangu hainivutii kabisa katika haya maneno unayonizungumza, lakini naelewa utapata tabu, naelewa utazingirwa na watu wetu, lakini mimi nachukua jukumu la kuhakikisha kwamba nakutetea na kulinda katika haya unayozungumza. Endelea na hicho ambacho unakisema. Kwa hiyo baada ya kuwafahamisha watu wa kabila lake, takriban wote waliohudhuria pale waligoma, na tunajua kwamba Abi Lahab alikuwa ni mmoja katika washawishi wakubwa sana wa kumkashfu na kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo anayazungumza. Lakini ndugu yake mwingine anaitwa Mzee Abi Talib alikuwa yupo karibu kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na alikuwa yuko strong na ana nguvu. Hakumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ujumbe aliokuja nao, lakini akamwambia, kwa sababu wewe ni mtoto wetu, ni kijana wetu, na umekuja na ujumbe wa aina huu ambao mimi sikukubali huo ujumbe, watakudhuru watu, lakini mimi nitakutetea wasikudhuru, endelea kufikisha ujumbe wako. Kwa hiyo hii ikawa ni stage ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile ameifikia. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona kwamba amepata support ya ami yake Abi Talib ambaye ni mtu mwenye nguvu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahama sasa kutoka kwenye stage nyingine ya kuwalingania watu wake wa karibu, sasa akaenda kuwalingania Makureish wote kwa ujumla wao. Na hii maarufu ndugu zangu imeelezewa katika vitabu vya sira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda katika mlima wa Safa, na pale alipopanda katika mlima wa Safa akaanza kuita matumbo ya Kikureishi mmoja kwa moja, ya Banu Fahr, ya Banu Adi, ya Banu fulani, ya Banu fulani, ya Banu, kwa sauti kubwa. Kila watu wanaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapanda juu ya mlima anawaita. Wakajiuliza, nani huyu ambaye anapiga kelele na Twitter? Qalu Muhammad. Watu wote wakatoka wakaenda kumsikiliza anasema nini. Na kama mtu hajapata nafasi ya kwenda sababu ameshughulishwa, basi anamtuma kijana wake, nenda akasikilize Muhammad anasema nini. Kwa hiyo wakajikusanya matumbo yote ya Quraysh pale katika chini ya ule mlima.
Na akawaambia maneno yake mashuhuri yanayofahamika, araaitum law akhbartukum anna khailan bilwadi bisafhin hadha aljabal, je, mnaonaje ningewaambia kwamba nyuma ya bonde hili kuna msafara wa farasi na ngamia ambao watu ambao kuna wanajeshi wamepanda, kuna msafara wa jeshi ambao ni wa farasi na ngamia wanakuja kutuvamia, mngesemaje? Na yani mngelichukuliaje hilo jambo? Wakasema si hatujawahi kusikia kutoka kwako uongo, na tungekuamini kwamba kweli kuna jeshi linakuja kutuvamia, tungejiandaa kwa ajili ya kupambana nalo. Akaambia basi mimi sina jeshi, yani hakuna jeshi linalokuja isipokuwa inni nadhiru lakum baina yaday adhabillah, mimi ni mwonyaji juu yenu kwa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka niwafahamishe kwamba mimi nimetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kuwalingania kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mmoja peke yake bila kumshirikisha, na mimi hapa ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza dawa inafika kwa makabila yote ya Quraishi, tena wazi, sio kwa kificho, yani sauti kubwa inatoka inawafikia katika ile dawa, na anaita kabisa ya maashara Quraish ishtaru anfusakum min Allah, enyi Maqureishi zinunueni nafsi zenu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inqidhu anfusakum minan nar, ziokoeni nafsi zenu kutokana na moto. Fa inni la amliku lakum min Allahi dharran wala naf'a, mimi ninayezungumza hapa similiki kwenu nyinyi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhara yoyote wala manufaa yoyote, wala ughni ankum min Allahi shay'an, wala siwezi kuwatosheleza au kuwasaidia kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nyinyi na maamuzi yenu na msimamo wenu. Kwa hiyo ziokoeni nafsi zenu kwa kukubali shahada na kutamka shahada. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara ya kwanza anafikisha maneno haya kwa watu wake, tena kwa hisia zilizokuwa kubwa kabisa, na anawaita kila tumbo kwa peke yake, kaita mpaka majina ya watoto wake kawaita katika kikao kile, kuambia mimi siwezi kuwafanyia kitu chochote nyinyi na nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu. Watu wakaondoka wamesikiliza mpaka mwisho, kila watu wakawa wanaondoka, kila mtu anaondoka na hisia tofauti, watu wananong'ona nong'ona pale, lakini Aba Lahab hakuridhika na stage hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikia. Kuanzia mwanzo alikuwa anampinga, lakini sasa hivi akaona kwamba imekuwa ni hatari kubwa zaidi. Kwa hiyo akanyanyua maneno yake kwa kumwambia tabban laka ya Muhammad, yani uangamie na mikono yako iangamie wewe Muhammad. Alihadha jama'tana, umetuharibia kazi zetu, umetuharibia muda wetu, umetuita hapa, tumekusanyika hapa, unakuja kutuambia maneno hayana maana. Yani hii ndio tafsiri ya maneno yake. Akampa maneno mengi pale ya kashfa, ambayo yale maneno yalikuwa kama vile yanawaathiri watu wengine ambao walikuwa katika kile kikao, ambao wengine waliondoka na positive message kwamba huenda Muhammad anazungumza ukweli kuyafikiria, lakini Abi Lahab akataka aondoke na negative ile message, akaifutilia mbali, akaharibu kabisa kile kikao chote. Na baada ya muda Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril na ikateremka sura Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, imeangamia mikono ya Abi Lahab na imeangamia kwa sababu gani? Kwa yale ambayo ameyafanya. Hii ni Surat al-Masad. Kwa yale makosa ambayo alikuwa ameyafanya. Kwa hii ilikuwa ni stage ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizipitia katika dawa yake katika njia ya siri. Na kama tulivyoona stage ambazo alizipitia zimepita katika marhala ya mwanzo ya siri kabisa ya miaka mitatu ambaye ilielezwa kwa watu wake wa karibu sana na waamini, lakini vile vile ikapita katika stage nyingine ambayo ni stage ya watu wake wa karibu ambao wanawaamini katika kabila lake anawakubali na marafiki zake. Hii ni stage nyingine ya pili. Lakini stage ya tatu sasa hivi ikawa sasa hivi kutangaza dawa kwa Makureish wote wa mji wa Makka. Hizi ndio stage ambazo zimepitia dawa katika kipindi cha dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha mwanzo.